Kwa dondoo hizo za magazeti, mtazamaji, tunahitimisha kipindi cha Jambo Tanzania kwa mahojiano na mgeni wetu Amini Anthony Mgheni, tukizungumzia mchango wa televisheni katika maendeleo ya jamii. Amini, tukilitaja taifa la Tanzania katika masuala ya amani, ni taifa la mfano, taifa la kuigwa, na sifa moja ambayo bado inazungumziwa ni uchaguzi huu ambao umetamatika, lakini bado Watanzania wako wamoja.
Naam.
Vyombo vya habari vina mchango gani katika kuhakikisha kwamba amani hii inaendelea kudumu na Tanzania inaendelea kuwa taifa la mfano?
Watu wanaangalia vyombo, wanaangalia televisheni, wanasikiliza na kusoma magazeti. Kwa hiyo endapo kama waandishi wa habari watachukua maswala bila kuchuja, yanaweza yakahatarisha amani kwa ujumla. Nilikuwa nafuatilia mwandishi wa habari wa Kenya Joshua Arap Sang ambaye ni miongoni mwa watu ambao wana kesi pale ICC. Ni mmiliki wa chombo kimoja cha habari. Alikuwa anasema hakuwahi kufikiria kwamba itakuja kutokea asubuhi moja aunganishwe miongoni mwa watu wenye kesi ICC, kwa sababu walikuwa wakifanya mambo tu kama haya kutangaza. Ndio bahati mbaya zile uandishi wa habari wa Afrika unakwenda kuchukua mdomo huu umesema hivi, kesho unakuja huu unajibu, tunakwenda tunafanya uandishi wa habari wa namna hiyo. Kwa hiyo wajibu wa mwandishi wa habari na vyombo vya habari ni kuchuja na kuhakikisha kwamba kile wanachokifikisha hakina athari yoyote kumradhi, kwa jamii ambayo ipo. Kwa hiyo hili linapaswa kufahamika kwa kufanyika kwa kiasi kikubwa sana. Uzalendo kwa nchi ni kitu cha kwanza. Hakuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo kila mwandishi wa habari, kila chombo cha habari, msingi wake wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kwanza analifanya taifa kuwa salama, analifanya taifa kuwa na amani na utulivu. Ndipo tunayoyazungumza, ndipo tunapoyaona na ndipo tunapoyahitaji yanaweza kufanyika. Vinginevyo hatuwezi tukafanya chochote. Huwezi ukatangaza hivi, hauwezi ukapita mtaani ukafanya inachowezekana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya kuwa sehemu ya amani. Na nipongeze mpaka sasa uchaguzi wa safari ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alikiri pia kwenye hotuba yake, na wengi na wengine ambao walikuwa wanaiona Tanzania ni kama vile imebaki yenyewe walikuwa wanapenda kuona safari hii, na ndio maana mtazamo hasa wa vyombo pia vya kimataifa ulikuwa unataka kuona Tanzania inaingia kwenye rekodi nyingine, lakini licha ya ushindani mkubwa uliokuwepo, bado mambo yametulia. Zanzibar kule kuna mpishano, lakini unaweza ukaona jinsi mambo yanavyofanyika. Wenyewe hawa Dr. Shein na Maalim bado wanakaa kwenye vikao. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo imefanyika. Endapo kama Zanzibar vyombo vingechochea zaidi, leo ingekuwa katika hali ya tofauti, lakini busara zinazoendelea kufanyika bado kwa kiasi kikubwa, na vyombo vya habari vyenyewe vinachuja mambo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado hali ipo, tunapaswa kuendeleza hapo hapo na kwenda mbali zaidi.
Tuna mambo mengi sana lakini muda hauturuhusu. Labda tuhitimishe hili na matumizi ya lugha.
Naam.
Na Tanzania tunafahamu kwamba lugha ya Kiswahili ndio lugha ya taifa na ni utambulisho. Sasa hili katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea kukua na kusambaa katika maeneo mbalimbali na sifa yake ikaendelea kuwa ni utambulisho wa Mtanzania, vyombo vya habari hili vizingatie lipi?
Naam. Kwanza ni matumizi ya misemo na hau vitendawili na mambo mengine katika kuandaa vipindi vyetu. Tunaweza kusema Tanzania ni kitovu kikubwa cha Kiswahili, lakini Kenya wanatuzidi. Ukiangalia televisheni za Kenya wanaweza ni mahiri kwa kutumia lugha tamu ya Kiswahili na misemo na nahau wanajua vitumie wapi. Lakini leo sisi bado hatujafanya vizuri vema. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia ni matumizi gani, kwa sababu unapotumia Kiswahili ni lazima basi uandae, utafute msemo, utafute kitendawili, utafute nahau ambazo basi angalau zinasindikiza matukio ambayo yapo. Hii yanatengeneza utamu mzuri zaidi kwenye lugha ya Kiswahili.
Naam, asante sana Amini. Tunaambiwa kwamba Kiswahili ni lugha tamu na unapozungumza basi unawavutia na wengine nao wapende kuzungumza.
Naam.
Nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, basi na kufikia hapo ndio tunakamilisha kipindi hiki cha Jambo Tanzania katika ngwe hii tukiwa tumezungumza na Amini Anthony Mgheni ambaye ni mwandishi wa habari na mhariri Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana basi na mchango wa televisheni katika maendeleo ya jamii. Kwa niaba ya wote walioshirikiana nami kukuletea Jambo Tanzania asubuhi ya leo na kutakia Jumapili njema, mimi ni Flora Mwano. Endelea kutazama TBC1.